Yaquluna ainna lamarduduna. Mara nyingine unaweza ukawa unasoma katika Quran na ukakuta herufi hazijajiunganisha. Mfano hii wau haijajiunganisha na lam, wau ingine haijajiunganisha, alif haijajiunganisha ali. So that's why unaweza ukaona lamarduduna wa, ra haijajiunganisha. So kwa nini hazijajiunganisha na wenzao? Ngoja nikuelezee. Katika herufi za Kiarabu kuna herufi zinaitwa orphan letters, yani herufi yatima. Herufi hizo zinapokuwepo huwa hazitaki kujiunganisha na wenzao, hazikubali. Wait, wait, ngoja nikuelezee vizuri. Huu mchoro hapa, hawa ni watoto watatu, lakini huyu wa kwanza ametoa mikono yake amempa huyu. La, huyu wa pili yeye mikono yake amejishika kiunoni. Hiyo ndo sababu na huyu amenuna. Oh, pole. Huyu aliweka mikono yake kiunoni, huyu ndo anaitwa orphan letters, miongoni mwa herufi hizi hapa ra, dal, waw, alif ambazo hazijajiunga na wenzao. Hizo herufi yatima ni hizi hapa. So hifadhi herufi hizi na uweze kusoma Qur'ani kwa ufasaha zaidi. Share.